Naam, baada ya kutizama huko katika Bulughul Marami, tutaangalia katika Riyadhus Salihin, katika mlango unaozungumzia masuala ya dua mbalimbali. Anna Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ewe hadithi pokelewa kutoka Abi Hurairah radhiallahu juu yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, naye amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ta'awadhu billahi min jahdi albala, ta'awadhu billahi min jahdi albala, jilindeni kwa Allah dhidi ya mashaka na balaa. Jilindeni kwa Allah. Sianze kuniuliza nataka niwekee nyumba yangu kinga. Wako watu wanakuja, niwekee nyumba yangu kinga, kama wanavyoambiwa kule na washirikina. Kwa hiyo tafute dude fulani viliwekwe pale, iwe ndio kinga ya nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ta'awadhu billahi min jahdi albala wa daraki shaqa, jilindeni nyumba zenu, lindeni wenyewe dhidi ya mashaka na balaa na kupatwa na huzuni. Jilinde. Wa daraki shaqa wa su'il qada, na hukumu mbaya, sio kukutana na hukumu mbaya mbele ya Allah. Wa shamatatil a'da, na kuchekwa na maadui. Jilinde kwa Allah, jilinde kwa Allah, muombe Allah. Kujilinda kwa Allah ni kumwomba Allah akukinge na hiyo shari, sio kutafuta makorokoro ukaandika ukajaza kwenye machupa ukajaza kwenye vyungu ukafunika ukaenda ukafukia katika milango hiyo. Hukutaka msaada wa Allah, hapo umetaka msaada wa shetani. Yaani kile chungu na makorokoro yake ndio yawe mlinzi wa nyumba yako, na hayo makamba uliofunga kiunoni na shingoni ndio yawe walinzi wa mwili wako. Min dunillah, badala ya Allah. Allah anasema ta'awadhu billahi, jilindeni kwa Allah, tafuteni ulinzi kwa Allah, muombeni Allah awalinde. Hata kama husijui kusema kwa Kiarabu, sema kwa Kiswahili. Allah, naomba nilinde kutokana na shari fulani na shari fulani. Muombe Allah akukinge na shari, min jahdi albala, akukinge kutokana na mashaka na balaa, wa daraki shaqa, na kupatwa na huzuni, wa su'il qadai, na hukumu mbaya, iwe ya duniani na akhera pia, hukumu mbaya. Wa shamatatil ada, na kuchekwa na maadui. Maadui zangu wasije wakanicheka. Muombe Allah akukinge na hayo. Muombe hata kwa lugha yenu unaijua wewe. Achana na kutafuta matambara na manini yakaandikwa na zafarani, kafungwa fungwa, katiwa kwenye vyungu, katiwa kwenye chupa. Allah hayataki hayo. Allah anataka ujinyenyekeze kwake, umwambie wewe, mwambie. Qul lah, mwambie Allah, a'udhu bika ya Rabb, najilinda kwako ya Allah, min sharri kadha wa kadha, au min sharri fulani, najilinda kwako kutokana na shari kadha wa kadha, au kutokana na shari ya fulani. Shari yake inani amenikamia huyu ya Rabbi, nilinde kutokana na shari yake.
Mwambie Allah. Usiende kutafuta madude na machupa na matalasimu na makaratasi yakafungwa viunoni na nini, kachanjwa chanjwa, wengine katiwa viwembe vile, kapakwa paka madude, anaambiwa hapa sasa safi. Na mtu akifanyiwa hivyo anaona ndio kashakingwa kweli kweli. Yaani hapo anajiamini kama ni mwana sasa hapa sasa mimi mwanaume. Hakuna kunichezea chezea. Acha ujinga wewe. Kwa hiyo wa fi riwayati qala Sufyan ashuk anni zidtu wahidatan minha. Sufyan anasema namshukuru kwamba huenda nimezidisha jambo katika dua hii. Tukiangalia hadithi moja ya mwisho tu, wa anhu, na huyo huyo Abu Huraira pia imepokewa kutoka kwake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha maashi wa aslih li akhirati allati fiha maadi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli sharri. Rawahu Muslim. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kwa dua hii, Allahumma, e Allah we, aslih li dini, nitengenezee dini yangu, na yumba yumba siko sawa, nitengeneze dini yangu. Hakuna anayeweza kutengeneza dini yako ila Allah. E Allah, nitengenezee dini yangu, alladhi huwa ismatu amri, ambaye ndiyo hifadhi ya mambo yangu. Dini yangu ndiyo hifadhi ya mambo yangu. Wa aslihi li duniyaya, na unitengenezee dunia yangu, allati fiha maashi, ambayo ndio ndani yake hapo maisha yangu. Maisha yangu ndio naishi humu duniani. Kwa hiyo nitengenezee dunia yangu ambayo ninaishi, niwe sawa, sidhalilike. Wa aslihi li akhirati, na unitengenezee akhira yangu, allati fiha maadi, ambayo ndiyo marejeo yangu. Itengeneze akhira yangu ambayo hayo ndiyo marejeo yangu. Waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair, na ujalie maisha yangu ni ziada kwangu katika kila khair. Ujalie maisha ni ziada kwangu katika kila khair. Waj'alil mauta, Rahatan li min kulli sharri, na ujalie mauti ni mapumziko kwangu kutokana na kila shari. Mauti rahatan li, yajalie yawe ni pumziko kwangu, min kulli shari, kutokana na kila shari inayopatikana katika mauti. Hizi ni katika adhiya, ni katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuziomba. Na wewe na hasa dua uisome, uifahamu na maana yake, ndio unyenyekevu utapatikana vizuri. Unajua unachomuomba Allah ni kitu gani, sio unasema sema tu kwa sababu umehifadhi, hujui hata unasema nini. Na wale wenye lafidhi mbaya, baadhi ya herufi anazibadilisha, matokeo yake badala ya kuomba kheri anaomba balaa. Lakini kwa sababu mwenyewe pia hajui hata maana yanachokiomba, yeye ameikariri tu maneno ya Kiarabu basi. Kama uwezi sema kwa Kiswahili ambayo ndio lugha yako, au sema kwa hiyo lugha yako unaijua wewe, lakini bora ni kusoma kwa lugha ile ile aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila kwa ufasaha wake. Kwa hiyo hii ni moja katika dua. Allah unamuomba akutengenezee dini yako. Ushajiona wewe unahitaji msaada wa Allah, dini yako itengenezwe, akutengenezee maisha yako ya dunia. Manake jamani, hakuna ubaya dunia yako kutengenezwa. Watu wasichukulie kwamba ucha Mungu ni kuwa na maisha mabaya tu hapa duniani. Allah akutengenezee dini yako na akutengenezee dunia yako. Hapo ndio unakoishi, makazi, malazi, ukitaka kujitibu, afya yako, heshima yako, ndio dunia yako hiyo. Akutengenezea akhera yako. Haya yote unatakiwa uombe. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha maashi wa aslih li akhirati allati fiha maadi waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'alil mauta rahatan li min kulli sharri. Kipata wasa hifadhi na uitumie katika maisha yako. Wa Ali radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Ali anasema aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul Allahumma hdini wasaddidni. Fupi sana. Allahumma hdini wasaddidni. Mtume alimwambia Ali alayhi salatu wassalam, akamwambia hebu dua yako sema, e Mola wangu niongoze na unipe mwelekeo. Basi, Allahumma hdini wasaddidni, niongoze na unielekeze. Hadithi wa fi riwayatin Allahumma inni as'aluka alhuda wassadad. Katika riwaya nyingine alisema Allahumma inni as'aluka alhuda wassadada, e Mola wangu, hakika mimi nakuomba uongofu na mwelekeo au na maelekezo, pate mwelekeo. Dua fupi lakini ina maana pana sana. Allahumma inni as'aluka alhuda wassadada, kwa maana wassadad.
Kwa leo tuzingatie hizi. Una maradhi, una shida, una misukosuko inakukabili, mwambie Allahumma inna as'aluka alhuda wasadad. Allah, nakuomba unipe mwongozo na unipe uelekeo. Shakwama mpaka hapa nilipo nishakwama, hapa nilipo nishakwama. As'aluka alhuda, na kuomba unipe mwongozo wa sadada na mwelekeo, nielekee, nifanyeje? Maradhi nishangaika nayo muda mrefu, shida zimeniegama, kila kitu kiko kwangu, familia inanitizama, sijui hata nifanye nini. Allahumma inna as'aluka alhuda wasadad. Sema kwa hisia ndani ya moyo wako kwa khushui, huku ukiwa unamwelekea Allah, kaannaka tarahu, kama vile unamuona. Mwambie Allah, inni as'aluka. Usihangaike kutafuta maelezo, dua ndefu. Allah hataki huo urefu wako, yeye anataka ile khushui yako na ile ikhlasi yako, unyenyekevu na ile kulitakasa lile tendo lako kwake, lisiwe linariaria ndani kutaka kuonekana onekana. Iwe unamkusudia Allah kwa hisia zako, kwa ile yakini kwamba ninayezungumza naye hapa ni Allah. Allahumma, machozi yanakutoka hata ukaamua kurejea na kurejea na kurejea. Allahumma inni as'aluka alhuda wassadada. Allahumma inni as'aluka alhuda wassadad. Allahumma inni as'aluka alhuda wassadad. Allahumma, mpaka machozi yanakumwagika. Allah, nakuomba nipe mwongozo, nipe mwongozo na nipe mwelekeo. Shakwama. Hebu kaa katika nyakati zako hizo, unanyanyuka usiku, zitumie hizi. Sio lazima uwe na dua ndefu ndefu nyingi. Allah anachotaka ni ile khushu yako, ile yakini yako kwake. Unamuomba huku ukiwa unataraji kupata majibu. Kipo kitu utakiona. Allah tuwafikishe.